Akifungua mkutano wa walimu wa somo la uraia, Mheshimiwa Haruna amesema mwalimu ndio kioo cha jamii, hivyo si vyema kuwaona wanavunja misingi ya uadilifu katika kazi zao. Aidha, amewataka walimu hao kutumia mbinu ambazo zitawajenga wanafunzi katika misingi ya utawala bora ambayo itasaidia katika kupiga vita kuporomoka kwa maadili.
Kufundisha sawa, ndio wajibu wako, ufundishe, wape taaluma vijana wako, lakini nani anafundisha walimu tabia njema? Na huyu mfundishaji wa tabia njema, yeye tabia zake ziko vipi? Lazima uwe na nafsi yako kwanza, ujitizame mwenyewe nafsi yako ilivyo. Una jukumu la kuwafundisha maadili walimu, una jukumu la kuwafundisha maadili wanafunzi, una jukumu la kufundisha maadili jamii. Kwa hivyo utawala bora ni kila kitu, kimetengeneza njia nzuri safi sana kutufikisha mahali ambapo tunataka kufika. Mwalimu, wewe kama mwalimu, hebu jipangie program zako za kutwa nzima, jitizame. Are you on good governance? Au upo tu basi ndio unaamka ukilala tu?
Akiwasilisha mada ya utawala bora, mwasilishaji kutoka idara ya utawala bora ndugu Hassan Vuai amewataka walimu hao kuwasomesha wanafunzi kwa hisia, kwani jitihada zao zitasaidia kutoa jamii iliyo bora.
Usije ukatoa elimu unakwenda pale we mwenyewe kwamba mimi naenda tu. Kwa hivyo hii itakuwa sio lengo, tutaua watoto wetu. Halafu chengine, kufuata miongozo na maelekezo ili kufanikisha uwajibikaji.
Wakichangia mada katika mkutano huo, washiriki wamesema tatizo kubwa linalowakabili ni jamii kutokuwa na imani juu ya dhana ya utekelezaji wa dhana ya utawala bora.
Masomo mengi English, Kiswahili, hisabati yana vipindi vizuri vingi, lakini bahati mbaya hili somo hili lina vipindi viwili tu. Kwa hiyo utakuta zile topiki zake hazipati muda mzuri wa kufundishwa.
Kwa tayari watoto wameshajijenga kwamba hii misingi ipo lakini haina utekelezaji. Kwa hiyo walimu tunaisomesha kwa vitendo na kwa moyo mkunjufu zaidi, lakini tunahitaji mashirikiano zaidi kutoka ofisi ya utawala bora.
Nikiripoti, mimi ni Hadia Kombo wa ZBC.